Imekwishaanza mchezo nambari 146 raundi ya 19 VPL msimu 2017 2018. Karibu sana sana kwenye dimba hili la Sabasaba, tungurume wote kwa dakika zote 90. Ni Njombe Mji FC dhidi ya Majimaji FC. Hapa na wataalam wa ukanda huu wa baridi, lakini pia kuna wataalam wa ngoma ile maarufu kule Songea, Lizombe.
Lizombe.
Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Augustin Richard na tungurume wote.
Na hapa Njombe zaidi ni hasa Ngapulila ndo linapigwa zaidi hivi sasa. Basi ukipita upande wa mashabiki kule klabu ya soka Njombe Mji, Ngapulila sasa hivi lina kuja kuchagiza safu ile ushambuliaji, wala kuhakikisha kwamba basi kikosi kinakuwa kina mwenendo mzuri katika mechi zote ambazo wamefanikiwa kucheza katika dimba la Sabasaba.
Hashim Musa kishanyanyua mguu wake juu, Isondola, Robert Kambole anaingia kwa nguvu sasa. Marcel Bonvecha anaingiza ndani kule, David Kisu kwenda nje, anacheza vizuri Robert Kambole. Nafasi ya mapema anatengeneza Majimaji ambayo hata hivyo imewakuta katika eneo la kuotea.
Yalikuwa ni makosa safu ya ulinzi ya klabu ya soka Njombe Mji, namna ambavyo aliachana majukumu, goalkeeper kaingia, lakini bado kulikuwa kuna kosa namna ambavyo goalkeeper aliweza kuondosha mpira na mwamuzi akawa upande wao na kuhakikisha kwamba mpira ule anauona kwamba hawakuwa kwenye eneo sahihi la kuweza kukwamisha nyavuni.
Anapaswa pia kumchunga Peter Mapunda kwa namna ambavyo anacheza, ana kasi, anaweza pia kumiliki mpira wake vizuri, muda wote anaweza kufanya madhara. David Obash ingiza vizuri ndani kumtafuta One Salum, mguu wake shindwa kunasa vizuri mpira. Alex Kondo yule
Nilikuwa nakwambia kwamba Majimaji ni moja kati ya vilabu kongwe nchini Tanzania. Nitakukumbusha baadhi ya wachezaji waliowahi kupita katika klabu hii wakati ikitamba zaidi.
nafasi anajaribu kutengeneza ndani kule, Jafar Mohamed bado Majimaji kwenye lango la Njombe Mji vizuri, anaingiza nafasi, mpira unakwenda nje moja kwa moja. Wanakwenda kama hawataki Majimaji kwa namna ambavyo wanasogea kwenye lango la Njombe Mji.
Utulivu umekuwa mkubwa sana kwa safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Majimaji. Hii ni wazi kwamba kama kizidisha zaidi utulivu na nafasi kubwa ya kutengeneza nafasi nyingi za magoli, na ni wazi kwamba safu ya ulinzi ya Njombe Mji wana wa Kunyumba inaonekana kuwa na makosa mapema kabisa katika dakika hizi za mwanzo wa mchezo.
Agaton Mapunda, Rafael Siame anaingia vizuri sasa, Jimmy Mwaisondola, safari na muziki. Siame Rafael tena ni mzuri akiwa anatoka pembeni, mara nyingi anafanya kazi ile ambayo mwalimu Ali Bushiri atatamani kuiona. Kataa kwa kichwa Kennedy Kipepe.
Mchezaji wa zamani wa Njombe Mji Kennedy Kipepe wakati akishiriki ligi daraja la kwanza, kisajiliwa kutoka Njombe na kuelekea kwa Wanalizombe Majimaji ili kuhakikisha kwamba mapema wanaanza kuzifunga hesabu zao kabla jua halijazama.
David Kisu ambaye asubiri Uncle Gerson Tegete yuko chini kuonyeshana kazi. Laban Kambole vimo sawa, mwili sawa,
Anambia brother, vipi?
hii kandanda. Haya vijana, tulieni kidogo tuzungumze hii kandanda. Kama kila mtu ana uwezo amuonyeshe mwenzie uwanjani, uzi ing'ano. Twende turudi kule.
Wewe umecheza 2006, mimi nimecheza tangu miaka ya awali huko, niache mimi nipige mpira.
Dakika 20 bado ni bila kabila. Njombe Mji wanapeleka sana mashambulizi langoni. Kwa Rafael Siame, acrobatic
Anafanya kitu kizuri sana wakati anageuka kupiga mpira ule, lakini ikawa ni mahesabu tofauti na eneo ambako lango lilikuwepo, na sasa yuko chini pale anaugulia, nadhani katika kutambuka Sulu kastuka, na wazi kwamba anaugulia maumivu. Rafael Siame, mchezaji wa zamani JKT Mlale ya kule Songea, akifanikiwa pia kucheza katika shule ile ya Makongo. Mara baada ya kuonekana kufanya vizuri, basi kamchukua Makongo pale apate elimu ya kusakata. Kama mtazama hii, aligeuka kupiga mpira ule, lakini namna ambavyo aligeuka
ilipigwa tuk-tuk.
Ikaleta madhara kwa upande wake, hasa katika eneo ambapo timu inakwenda kushambulia, kwa maana ya kutofanya yeye aweze kucheza juu zaidi ya mstari.
Jerison Tegete fanikiwa kudhibiti mali yake ile, anacheza pembeni na Aziz Sibo. Tayari amekwisha tangulia tena Jerison Tegete. Na ni offside. Offside.
Naita wakati mwingine ni kutoshindwa kuachana majukumu kwa wakati, kwamba wewe kama unakwenda kuiba basi nenda peke yako, macho mwenzako akiwa anaangalia nani anakuja. Sio sasa wote mnakwenda, mwamuzi anaona kile ambacho mnakwenda kukifanya. Ni wazi kwamba bado, lakini namna ambavyo anarejea katika eneo la ulinzi kumekuwa na mkanganyiko kidogo, jambo ambalo kama wakiligundua mapema basi tazama hii.
Ni kama Peter Marcel Bonaventure alichelewa kidogo kwenye hesabu zake za kwenda kucheza ule mpira. Kona ya kwanza kwa Majimaji. Kona ya tatu ya mchezo, Njombe akiwa amepiga kona mbili. David Obash akiwa chini ya ulinzi mkali wa Hassan Hamis nahodha Majimaji. Peter Mapunda kwenda kishaingiza kona ndani kwa nguvu ile. Cheza vizuri David Kisu. Bado yuko chini kwenye magoti yake David Kisu. Mwamuzi anasemaje?
Ya, amefanya kazi nzuri sana namna ambavyo ameweza kuondosha mpira ule, lakini kuna jambo lilitukia, jambo ambalo mwamuzi ikabidi arejee nyuma pale kwenda kumsikiliza mchezaji David Kisu.
Wad Salum poteza mpira kwa Jerison Tegete. Piga kisigwato. Laban Kambole, Hussein Buno Kilimali.
Umakini unaonekana katika eneo la ulinzi kwa upande wa Njombe Mji na hasa Hussein Bunu pamoja na Laman Kambole.
Fasa anajaribu kutengeneza Njombe! Ditram Nchimbi. Waya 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 waya. Waya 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 waya. Waya wa umeme waya. Ditram Nchimbi ananyanyuka na kijiji cha Njombe mji. Nafasi ya deep kabisa inatengenezwa kutoka upande wa kushoto moja kwa moja kwenye utosi wa Ditram Nchimbi. Mwana ukome na kichwa kwenye nyavu za Hashim Musa. Njombe mji moja, Majimaji bila, Ngozi Ng'ano.
Hakika anachokidhihirisha hapa Ditram Nchimbi ni kwamba kupasuka kwa nyongo wakati mwingine ni wazi kwamba maini ndio yanakwenda kudhurika uwanjani. Mwingine anahitaji kufanya jambo ambalo litasaidia timu, wakati wengine dhahiri kwamba wanakuwa bado hawako sawa sawa.
Cheza vizuri nafasi ile Hashim Musa. Shambulizi moto kwa moto, Njombe mji anapeleka kwenye lango la Majimaji. Alichungulia kunako Hashim Musa langoni kwake amekaa vipi? Zikanyooshwa guu vizuri kabisa.
Kwani
Njombe mji akiwa anafanya mabadiliko mengine. Kirupe Gwamaka
naingia Notkeri Masasi, mchezaji kitokea mkoani Njombe, naweza kasema kwa namna moja mwingine ndio mchezaji mzawa aliyecheza katika vilabu tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kichezea klabu ya soka Young African mwaka 2009 na 10, kitokea kwenye mashindano yale ya Muungano.
amekwisha ingizwa kona ndani, ruka nayo Kibabage. Na ukosa, jitihada zake zimeshindwa kuzidi kudra. Cheza na Mwaisondola. Jimmy anainywa gambani vizuri. Alex Kondo rejesha ndani ilikotoka kujaribu kutafuta Peter Mapunda. Yakub Kibiga kwenda nje sentimita kadhaa
Hesabu zake zilikuwa nzuri sana kwenye kupiga mpira, lakini ile milingoti ikawa ni tofauti kabisa na namna ambavyo yeye aliupiga mpira, wakati David Kisu yuko chini.
na maumivu mlinda mlango wa Njombe mji David Kisu.
Katika jitihada za kuokoa shambulizi la Yakub Kibiga, msaidizi huduma ya kwanza anakwenda uwanjani kuangalia namna ambavyo anaweza kumsaidia Yakub Kibiga. Ameokota mpira, ameenda ameutenga, ili akinyanyuka mlinda mlango mambo yasiwe
Mambo yasiwe mengi kusaidia. Nikasema ni mfululizo wa michezo katika dimba la Sabasaba kwenye ligi kuu.
Shambulizi zuri
Bado yuko chini pale akipata matibabu David Kisu amekutana na dhoruba kidogo wakati akienda kuondosha mpira ama kuhakikisha mpira ule hauingii kwenye eneo la hatari ama kwenye milingoti mitatu.
nje ya uwanja. Makomando wa Majimaji wamekwenda kutoa taulo la mlinda mlango David Kisu kwenye lango lake, lakini kukumbusha tu kwamba mtanange huu ulianza kwa shughuli, sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na ni lazima ile taulo awe nalo mlinda mlango, ni sehemu ya vifaa vyake ambavyo anavyo David Kisu.
Kisha kushuhudia pia mambo haya katika baadhi ya michezo.
Bado
Kitu aina hii tumeshuhudia kwa goalkeeper kama Ivo Mapunda, alikuwa hawezi kukaa langoni kama hana lile taulo, anang'ang'ana kule.
bugi hiyo shughuli inaendelea uwanjani hapo. Hapo ni makomando wa timu zote mbili. Taulo hilo ambalo naliona hapo limeng'ang'aniwa ndilo ambalo linasababisha shughuli yote hiyo, kana kwamba David Kisu kuna hazina hivi amezificha, akizuia zuia makombora ama akitoa umakini. Kadi njano imenyanyuka tena, vyombo vya usalama na vyenyewe tayari vimeshaingilia kati swala lile ili itulie hali ya hewa uwanjani. Si salama sana wakati huu ambako bado mtanange unaendelea.
Hakika, na haya ni mambo ambayo tangu mchezo haujaanza kisha kuanza kuonekana. Na ni wazi kwamba mchezo huu ulikuwa ni wa aina yake, kwa maana ya upinzani ule kuanzia nje ya uwanja. Na nakumbuka pia tulizungumza awali hapa kwamba tension iko ndani, lakini pia nje ya uwanja kuna shughuli ambayo ipo. Wana Njombe wakihitaji matokeo kwa hali na mali, wakati wanalizombe nao wakihitaji matokeo katika mchezo wa leo. Bado shughuli ni pevu, wakati goalkeeper David Kisu naye ameinuka pale langoni, sema sasa niko fiti.
Haya, acha
Wakaacha kusikia ama kufuatilia rabsha rabsha hizo za nje, nafasi ya kufanya jambo.
anaingia vizuri Majimaji kwenye lango la Njombe. Laban Kambole anafanikiwa kuondosha hatari. Mipango ilikuwa inakwenda sawa. David Obash, Francis Anywingise kosea hesabu anao. Marcel Kahesa anaingiza vizuri pembeni kule kumtafuta Peter Mapunda, anaudundisha kwa Yakub Kibiga, nafasi jioni, jioni, maji ya ugoko. Aziz Sibo, Aziz Sibo, hey, hey.
Kuna shughuli ilitokea nje pale, wakati mashabiki wanalizombe Majimaji ya Songea wakiona taulo golini, wakaenda kuliondosha taulo lile, lakini baadaye tayari Aziz Sibo anakwenda kuweka mpira nyavuni na tayari scoreboard inakuwa ni 1-1. Wazi kwamba safu ya ulinzi ilikwisha jisahau, wakiamini shughuli imemalizika. Hivi ndivyo dimba la Sabasaba limekuwa likiwatoa nishai mashabiki wa kabumbu mkoani Njombe,
Haya, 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 jioni kabisa, maji ya ugoko. Mashabiki wa Njombe Mji wakiamini pengine shughuli imemalizika. Majimaji wanasawazisha, ngoma ni 1-1. Ni cha pili.
namna ambavyo
Chini zimemalizika katika uwanja huu wa Sabasaba hapa Njombe kwa mchezo mkali kati ya Njombe Mji ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Majimaji kutoka kule Songea, na matokeo yamekuwa ni 1-1, Majimaji wakiwa wanarudisha goli dakika za mwishoni kabisa. Niko na wachezaji wa pande zote mbili. Mapunda Peter kwa upande wa Majimaji. Mapunda, mmesawazisha goli dakika za mwisho. Mmecheza lakini mmekuja kupata goli dakika ya mwisho. Hii inamaanisha nini kwenu?
Sema kikubwa sisi yani kwamba tulicheza tu kwa kufuata discipline kwa sababu ni mechi ya ugenini na wenzetu walitangulia kutufunga, japo mechi tangia kipindi cha kwanza mechi haijaanza, kulianza na vurugu, washabiki wao wametushambulia sana kwa kutupigia mawe, lakini sisi tuliweka utulivu, tukasema tutatulia kwa sababu wameongoza goli na sisi tukaweka utulivu, tumeweza kusawazisha goli dakika za mwisho.
Kuna kwa matokeo ambayo yalitokea kabla ya mchezo kuanza, kuna hali yoyote ambayo iliweza kuwaathiri nyie kutokucheza vizuri na kuweza kutanguliwa goli?
Kikawaida walishatoa kisaikolojia kwa sababu kuna mchezaji wetu ambaye alikuwa kwenye line up anaanza, kapigwa jiwe la mguuni, kaweza kuumia, hajaweza kucheza, kapata matibabu, kashindwa kucheza mechi yani kutokana na maumivu ya mguu. Kwa hiyo akafanywa sababu tangia kipindi cha kwanza mechi haijaanza, akacheza mchezaji mwingine. Kwa hiyo ilitoa kisaikolojia kidogo kwa sababu hatujawahi kuona kitanzania washabiki wanaanza kupiga wachezaji kabla mechi haijaanza. Hawako fair.
Baada ya matokeo haya sasa bado mnaendelea kubaki kule chini na point zenu 15 mkiwa pamoja na Njombe Mji. Unaona hali yoyote ambayo inaweza ikawanasua kule na mkaweza kubaki kwenye VPL kwa msimu unaokuja?
Sisi kwanza kikubwa tunamuomba tu Mwenyezi Mungu, tunazidi kupambana, tunaomba atupe tu afya njema. Tunaamini tutafanya vizuri tu kwa sababu mechi bado zipo. Tutaendelea kupambana, tutafuata spirit ya mwalimu anavyotuelekeza, tutafanya vizuri tunaamini kwa sababu mechi bado ziko nyingi.
Shukrani na kila laheri.
Asante kabisa.
Huyo ni Peter Mapunda, mchezaji wa timu ya Majimaji, baada ya kupata goli dakika za mwisho akiwa anazungumzia hali ilivyokuwa. Kwa upande wa Njombe Mji niko na Laban Kambole ambaye ni nahodha. Laban, pole kwa mchezo. Matokeo ya 1-1, mnakuja kusawazishiwa goli dakika za mwishoni. Hii ilikuwa inamaanisha nini kwenu? Nini kimetokea?
Yaani kwa kweli huu mchezo tumecheza vizuri na tumejaribu kulinda, lakini mpira unaonekana kwa sababu hata goli tuliofungwa waangalie kwamba limefungwa vipi, kwa sababu imefunga watu wanne wapo golini peke yao, yani inaashiria kabisa yani mwamuzi hakuwa sahihi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mlionewa kwa goli ambalo umekuja kufungwa dakika za mwisho?
Tumeonewa tu, yani tumeonewa tu kwa sababu inaonekana.
Kuna tafrani ambazo zilitokea kwenye kabla ya mchezo kuanza, ziliweza kuathiri nyinyi kuweza ku concentrate na mchezo na kuja kuruhusu goli hata dakika za mwisho?
Hapana, kwa sababu wenyewe wanacheza ni mashabiki kwa mashabiki, sisi hatuhusu, sisi tulikuwa tuna concentrate mambo ya ndani tu.
Kwenye baada ya mchezo sasa point 15 mnaendelea kusalia kwenye mkia wa ligi. Kuna hali ambayo inaweza ikawafanya nyie kutoka?
Ili boli mechi bado zipo nyingi na tuna uwezo, tuna uhakika si hatutoshuka daraja.
Shukrani na kila laheri.
Asante.
Huyo ni Laban Kambole kwa upande wa Njombe Mji akiwa anazungumza na anasema kwamba ameonewa kwa goli ambalo limekuja kusawazishwa dakika za mwishoni.
Tulivyoona leo tumerejeshwa goli katika dakika za mwishoni kabisa, lakini ndio mambo ya mchezo. Niseme tu kwamba bado tutaendelea kupambana kwa sababu bado uwezo tuko nao na tunaweza tukafanya kitu.
Goli limekuja kufungwa dakika za mwishoni. Nini ambacho kilitokea? Kulikuwa wachezaji wako hawakuwa makini wakati Majimaji wanafanya shambulizi au nini ambacho kilitokea hadi Majimaji wakaja kusawazisha goli dakika ya mwishoni, ingali nyie mliweza kucheza vizuri sana kwa kipindi kwa takriban dakika nyingi?
Goli limekuja kwa sababu ya kuna kitu kinaitwa ball watching. Wachezaji wanautizama mpira unapokwenda, hakuna marking. Loose marking, wanaangalia mpira. Na siku zote ukimwacha mpinzani free atafanya anavyotaka. Kwa hiyo sababu ya goli kufungwa ni sababu kwamba kulikuwa hakuna marking, wachezaji walikuwa free na hata yule alifunga goli alikuwa free, wachezaji wangu walikuwa wamezubaa wanatazama mpira. Umetoka kulia, umekwenda kushoto, umekwenda kulia, wanaangalia mpira, there was no marking.
Kwa matokeo ambayo sasa umeyapata, mchezo unaofuata unaenda kucheza mchezo wa FA dhidi ambao kwenye uwanja huu wa Sabasaba, timu yako unaiandaa vipi?
Of course tunaendelea na maandalizi kama ambavyo tumejiandaa kwa mchezo huu, basi tunaendelea na maandalizi ya kawaida kuhakikisha kwamba tunafanya vyema katika michuano hiyo ya FA, lakini pia katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania.
Kwa mfumo ambao ulielezea mwanzoni kwamba unaanza kuutumia leo kwa Njombe Mji, umeweza kufanya kazi kwa kadri ambavyo ulikuwa unahitaji?
Kipindi cha kwanza zaidi kuliko kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ulifanya kazi zaidi.
Shukrani Albushiri na kila laheri.
Asante sana sana.
Huyo ni Albushiri kwa upande wa Njombe Mji, lakini ukirudi upande wangu wa kushoto niko na Habibu Kondo kwa upande wa Maji ambaye amesawazisha goli dakika za mwishoni kabisa. Habibu, hongera sana kwa point moja ambayo umeipata. Nini ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo kwa ujumla ukiwa una analyze?
Kiukweli mpira dakika 90 unaweza ukatanguliwa, lakini usikate tamaa, unatakiwa upambane mpaka refari anapopiga filimbi yake ya mwisho ndio ujue kwamba umeshindwa. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mimi na wachezaji wangu kuona kwamba hii mechi tunaipambania mpaka mwisho isituponyoke.
Kwa majeruhi mchezaji ambaye hakuweza kucheza kwenye kikosi chako kutokana na majeruhi ambaye alipata kwenye ugomvi ambao ulitokea kabla ya mchezo, Pomaona ameweza kuleta, kulikuwa kuna upungufu wote ambao uliweza kutokea kwenye timu hadi wewe kupata sare hii?
Upungufu ulikuwepo tena mkubwa sana pale, umeona ni nguzo imara sana kwenye timu yetu. Ina maana leo tumemchezesha mtu ambaye sio position yake, aenda kucheza tu pale kama kujishikiza. Lakini kwa pale umeona naona performance ingekuwa nzuri zaidi kwa sababu yule alikuwa anacheza chini, yule ni midfield.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.